Huu ni mkusanyiko wa wajane na wanawake wengine wanaoishi pasipo waume zao, kiasi cha muda mwingine kukosa mwenza kukumbusha mambo muhimu katika utumiaji wa nishati majumbani mwao. Lakini Ewura CCC wanaamua kuwakusanya na kuwapa elimu hiyo ili kuondokana na changamoto zinazoweza kutokea. Na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Sebastian Waryuba akatoa wito kwa wadau.
Maji haya tunakunywa, lakini ukienda vibaya inaweza yakakuua pia. Unaona? Kwa hiyo umeme hivyo hivyo, umeme ukienda vibaya ukishika unaungua unakufa. Lakini pia na gesi ukiwa na matumizi mabaya pia inaweza kalipuka. Unaweza kufungua gesi ikawa inaenea kwenye nyumba, ukawasha kidogo tu kibiriti moto kalipuka. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na elimu ya mara kwa mara na hao watu.
Kwa mtumiaji kujua, kuwa na ufahamu huo kwamba anatakiwa anapokwenda kununua mtungi wa gesi upimwe, ahakikishe kwamba anapewa ujazo kamili kadiri ya pesa ambazo analipa. Ni mojawapo pia ya elimu ambazo tunatoa.
Kwa upande wao, watoa huduma nishati hizo wamesema kuwa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa watumiaji wa nishati, huku tafiti zao zikionyesha kuwa wengi wao wanakosa elimu ya matumizi sahihi ya nishati hizo au wameshindwa kuwasiliana kwa watoa huduma pale changamoto zinapotokea.
Kwao ni kundi ambalo wanahitaji kusikilizwa, kwa sababu usipowasikiliza ni kama wanahisi sisi tumetengwa kwenye jamii. Kwa hiyo tunachokifanya, wanapoleta malalamiko yao tunayapa kipaumbele.
Inaweza ikawa aidha apate maji, aidha pengine bili kubwa au usomaji mkubwa. Kwa hiyo yote haya huwa ni malalamiko ambayo yamegawanyika kulingana na mteja na mteja.
Licha ya kufurahia elimu waliyopata kutoka kwa Ewura CCC, kundi hilo la wanawake wamekiri kuwa walikuwa katika kiza kinene juu ya matumizi ya gesi, umeme na hata maji majumbani mwao, kiasi cha kutokufahamu sehemu za kuelekeza changamoto zao zinapotokea.
Kama vile labda upande wa maji, maji yalikuwa yanaweza kukatika, ukashindwa kujua ni wapi unakoenda kulalamika, aidha wakaja kukatia maji kwa bahati mbaya, ukatoa taarifa idara ya maji, lakini bado wakasuasua hata kuja kukurudishia maji wakati haki unayo. Sasa leo nimejua kwamba kumbe wakishindwa kuja kunirudishia maji kwa muda huu, wanatakiwa kunilipa fidia kiasi hiki. Kwa hiyo nimeelimika.
Takriban wanawake 100 wa manispaa ya Sumbawanga wamepatiwa fursa hii ya elimu ya matumizi ya nishati ili kuweza kuikabili changamoto wanazokumbana nazo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.